Naibu Rais William Ruto alikita kambi kaunti ya Murang'a hii leo ambapo amehudhuria ibada Kigumo kabla ya kuhutubia wenyeji katika eneo bunge hilo.
Na Ruto akishikilia kwamba yeye ndiye anayefaa kumrithi Rais Uhuru Kenyatta atakapostaafu, kwani ataendeleza ahadi walizoweka.
Na kama Chemutai Goin anavyoarifu, wandani wa Ruto walaumu Jubilee kwa usaliti.
Eneo la Mlima Kenya likisalia kuwa uwanja wa siasa na wanasiasa, naibu rais kwa mara nyingine tena amerejea kaunti ya Murang'a akihudhuria ibada kabla ya kuendesha kampeni zake za urais. Kauli mbiu ya naibu rais kwa wenyeji ikiwa waungane naye katika azma yake ya kuleta jamii zote pamoja na kutafuta suluhu ya kuimarisha uchumi wa nchi kupitia mfumo wake wa kuinua uchumi kwa Wakenya walio na mapato ya chini.
Ile kazi itabaki wakati Uhuru Kenyatta atastaafu, mimi nitapanga ndani ya bottom up.
Wandani wake wakisema walikuwa wanamuunga mkono Ruto kwani alikuwa amedhihirisha uadilifu kwa Rais Kenyatta.
Kuna kitu inaitwa covenant, na ukiapa mbele ya macho ya watu na mbele ya Mungu ni kwamba hiyo ni deni umeweka.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wewe ni senior counsel and former vice president. Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, mumekuwa mkiwekwa kwa kakona kupanga upangwa, na tumeona sasa muko karibu pia nyinyi kurushwa nje. Tunawakaribisha kama mahasela.
Na sisi ndio tulikuwa tumemwambia rais, hata kama umesema hii jamaa amekuwa mzuri, tukimwangalia hii mtu bado badilika.
Wafanye yao, wauze sera, tushindane kwa sera.
Wakati huo huo, wandani wengine wa Ruto walijumuika katika kaunti ya Nyeri ambapo walipiga injili ya naibu rais.
Kama rais anataka kufanya kazi na Raila, wacha wafanye pamoja ili walete matunda. Lakini sasa matunda yao ya mwaka 4 ikakuwa null and void.
Kwa sababu alifukuza deputy president kuwa kwa serikali na yeye ndio ako ndani ya serikali, kwa nini hawapatii wale wa mama wazee pesa zao? Aanze na hiyo pesa 2000 ya watu wazee na wale wengine wako na disability, tujue 6000 itapatikana.
Na serikali ya William Ruto ambayo itakuja mwaka ujao imesema ya kwamba itaweka pesa nyingi zaidi kwa yule mwananchi ambaye anaishi hapo chini. Mfumo wetu ni bottom up.
That is about promoting the interest of all the people that have been downtrodden for the last 60 years.
Chemutai Goin, runinga ya Citizen.